Licha ya serikali kuboresha miundombinu katika soko la Joshoni mjini Njombe, lakini hali ya biashara katika soko hilo kwa wafanyabiashara wachache waliopo katika soko hilo bado inaelezwa kuwa ni ngumu kutokana na kukosa wateja. Wakizungumza na Njombe TV, wafanyabiashara wa soko la Joshoni wamesema kwamba biashara imekuwa ngumu kutokana na wafanyabiashara wengi kutokwenda kuuzia katika soko hilo, kitu ambacho kinawapa shida wafanyabiashara hao, kwani bidhaa ambazo wamekuwa wakiziuza zimekuwa haziwapi faida, tofauti na awali walipokuwa wakiuza bidhaa zao kando ya barabara na katika milango ya biashara.
Rehema Mligo. Barabarani hali ya biashara ni mbaya. Bado walikuja afisa masoko walisema watatutolea wale wa barabarani ili waje kuuza huku, lakini wale wa barabarani bado wanaendelea kuuza. Sisi biashara ni mbaya. Alafu walisema wanatutengenezea barabara ili magari, miundombinu iwe bora. Hawajafanya hivyo. Bado wamekuja kupima watuwekee umeme kwenye mabanda haya. Serikali bado tunawasubiri mpaka leo. Vinginevyo na sisi tuondoke, twende kuuza kwenye biashara zetu, kwenye milango yetu ambayo tunalipia. Maana serikali haioni kama sisi hapa tunaiwezesha na wenyewe, kwa sababu bado jengo hilo wamelijenga linaishi tu, lakini wao watu wengi wamewacha huko wanafanya biashara.
Jina langu naitwa Amadeus Saka. Hali ya biashara ni ngumu kwa sababu unajua tena mtu unaofanya biashara barabarani, yani mpo barabarani watu wanapita, unaona wanavyopita vile mtu anavyokiona, unaona. Alafu pia biashara uzuri barabarani tulikuwa tunafanya sana biashara vizuri kutokana na nini? Na watu wanavyopita pita vile, mtu anapendezewa kitu kutokana na kukiona, sio kwamba alikuwa na nia kwenda kununua. Anavyokiona na kinunua. Kwa hiyo kiujumla toka wanatufukuza barabarani hali imekuwa ngumu. Unaona? Watu wamerudi vijijini sasa hizi, machinga wengi wamerudi vijijini, hawana kazi mjini hapa. Unaona? Hali ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ninachokiomba kama serikali inaweza kutusaidia turudi mitaani tufanye kazi, kwa sababu sioni shida ambayo ilikuwepo, ilikuwa na shida ambayo ilikuwepo ya kututoa si barabarani, kwa sababu haikuwepo shida yote, vitambulisho tulikuwa navyo, ila baadaye wamekuja.
Twa Leonia Mwinuka, mfanyabiashara wa soko la Joshoni. Kiukweli biashara bado ni changamoto, biashara sio nzuri sana, sijui ni kutokana na miundombinu bado haijakaa vizuri. Na kitu kingine, serikali walituahidi kwamba watawahamisha watu wanaofanya biashara mitaani wote waje wafanye biashara kwenye soko la Joshoni, lakini pamoja na hilo kwamba wanasema limefanyika, lakini bado hali sio nzuri kiasi kwamba tuliopo hapa maisha yetu sasa hivi yameharibika sana, mpaka unafika mahali unatamani tena na wewe urudi barabarani.
Turudi mara ya kwanza wakati unauza na saizi ambapo umehamishiwa ili soko la Joshoni, kuna uafadhali au changamoto ipi kubwa sana nyinyi mnakutana nayo?
Kiukweli biashara, mimi barabarani nilikuwa nimepanga mlango ambao nimepanga nalipa pango, na ndo nilikuwa nafanya biashara ya matunda na malimbichi kwa ujumla. Biashara ilikuwa nzuri sana, maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri sana. Lakini kitendo cha serikali kusema kwamba turudi kwenye soko la Joshoni, na sio mara ya kwanza, na mwaka wa kwanza nilikuwa muhanga, nilileta mtaji, nilichakaa. Nikarudi mtaani sina kitu, nikaanza upya, na saizi tena tumeambiwa tena turudi hapa. Ina maana tunakoelekea tena kwa saizi ni kule kule kwa zamani. Tunarudi tena kwenye kuishiwa mitaji, kwa sababu unajimua.
Naitwa Truda Ngailo, natokea mtaa wa Joshoni. Kwa kweli wamama wafanyabiashara wadogo tunadharaulika sana. Tulikuwa barabarani, tulikuwa tunauza. Tumekuja huku toka tarehe 23 mwezi wa 8 tulianza kufanya biashara ndogo ndogo huku, lakini haipo biashara hata siku moja. Toka tuweke mizigo mezani inaharibika, zinaoza bidhaa mbalimbali. Barabarani kule tulikuwa tunauza, tulikuwa tunakizi mahitaji yetu ambayo tuliyokuwa tunayatafuta. Watoto walikuwa wanaenda shule, wanasoma, wanarudi, wakiomba chochote tunawapa kwa muda mwafaka. Lakini tupo huku mpaka leo hii watoto wanahangaika. Chai zenyewe saizi hata chai ndani ya nyumba hazipo. Watoto saizi yani tumeweka, yani tupo kwenye mazingira magumu katika wamama wafanyabiashara wadogo wadogo. Tulivyokuwa barabarani tulikuwa tunauza, toka tuje huku hatuuzi, bidhaa zinaoza. Wenzetu wamebaki vibandani, madukani, wanaficha nyanya, wanaficha mboga, wanauza. Sisi huku hatuuzi. Tunaomba serikali itusaidie kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hali ya biashara kwa kweli sio nzuri, so barabarani wala soko.
Nafikiri kwa huku kwa sababu hakujazoeleka bado. Kwa bado ila hamna, yani hivyo.
Ya miundombinu kama barabara, usafiri, kwa tuna changamoto, ila ulinzi upo na biashara tunaendelea kama kawaida ni nzuri.
Mimi naitwa Rehema Mlapile Mgaya. Hali ya sokoni bado ni ngumu, tunaomba msaada watusaidie, yani watu wa barabarani waje huku sokoni tuuze wote huku sokoni, kwa sababu watu wengi wapo barabarani kule, huku sokoni tunashindwa kuuza, na watu wengi bado hawajaja huku sokoni. Tunaomba waje huku sokoni waongezeke, tuwe wengi huku sokoni, soko lijae. Soko hili ni la muda mrefu sana, lina maji, lina umeme, kila kitu kipo. Watu wengi wajitokeze waje huku sokoni, tuwe wengi.
Kwa upande wako wewe umeathirika vipi toka uhamishwe barabarani mpaka uletwe hapa sokoni?
Ni hali tete sana, hali bado ni ngumu. Maanake tunanunua mboga, tunajumua mboga ya 20,000, nyanya na mboga na vitunguu vinaota mezani, nyanya zinaoza, mboga inaharibika, tunalishia manguruwe, wateja hawapo, hawaji kwa sababu watu wengi wanauzia barabara.
Biashara kwa kweli si nzuri sana na sio mbaya sana, ya kawaida.
Kwa upande wako hali ya biashara imekaaje?
Kwa upande wangu, yani biashara ipo, lakini tatizo ambalo lililopo, wafanyabiashara wengi hawajashuka soko la Joshoni, wamefunga milango, hatujui wameelekea wapi, sijui wanauzia ndani, hawaji huku sokoni.
Aidha, wameiomba serikali kuweka msimamo wa kuwaondoa wafanyabiashara waliopo katika maeneo yasiyo rasmi na kuwaelekeza katika masoko yaliyotengwa kama soko la Joshoni.
Serikali iangalie vizuri, vinginevyo na sisi tunaondoka mahali hapa. Hebu waangalie, sisi ni Watanzania, tunaishi hapa mahali hatuuzi hata 100 siku nzima, lakini wenzetu huko mitaani wanauza, wanatembeza mboga na serikali inaona.
Sio njia nyingine, njia nyingine ambayo ya kuturudisha turudi, sioni sehemu nyingine ambayo inaweza kutusaidia zaidi ya kurudi barabarani tuendelee kufanya biashara zetu.
Tunashauri kwamba soko hili ni kweli soko ni zuri, wamelijenga vizuri, ila miundombinu haijakaa vizuri. Alafu kwa ujumla soko hili lingekuwa limekuja kujumlisha sisi wa mitaani tujumue kutoka kwenye soko hili, lingefanya vizuri. Lakini wanadai kwamba watu tunaouza mitaani ndio tuje kuuza hapa rejareja, soko haliwezi kuendelea kwa mtindo huu. Biashara itakuwa ngumu sana. Mimi binafsi, yani kiukweli maisha yameharibika, ninategemewa na nina watoto wengi.
Nashukuru.
Na mimi ndio mama ambaye napambana na maisha ili watoto wangu wale, lakini hali sio nzuri.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wanaofanyia biashara katika maeneo yasiyo rasmi maarufu kama machinga.
Machinga. Najua kwamba serikali tumetoa fursa kubwa kwa ndugu zetu hawa kufanya biashara zao kama njia moja ya ajira kwao. Kila mtu akiwa anafanya kitu chake cha kumpatia mkate wake wa kila siku, serikali inapungukiwa na mzigo. Na watu hawa wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Wakuu wa mikoa wanawapanga, wakuu wa wilaya wanawapanga, lakini pia kumekuwa na laxity, watu wamepumzika kiasi ambacho watu hawa sasa wameenea kila pahali, kila pahali, mpaka kwenye maduka wao wanaziba maduka, hayauzi, wanauza wao mbele. Mpaka sasa wenye maduka baadhi yao wamepata na wenyewe mtindo wa kutoa bidhaa ndani na kuwapa wamachinga kuuza, kwa sababu watu hawaingii ndani. Lakini tendo hili linatukosesha kodi, kwa sababu machinga halipi kodi, lakini mwenye duka anatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kupitia jukwaa hili, ingawa hapa sio pahali pake, kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema. Na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV: ngumi, kupigana, kufukuzana, kuchafuliana, vitu kumwagwa. Mnaweza mkachukua hatua vizuri na kuwapanga vyema, Bila kuudhi wenye maduka, bila kuudhi wa machinga, na mambo maisha yakaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wakuu wa mikoa ambao mnanisikia, mmoja yuko hapa lakini wengine wananisikia kupitia runinga, wachukue hatua zinazostahiki bila kuleta vurugu, fujo na uonevu. Lakini wito wangu pia kwa ndugu zetu wa machinga au wajasiriamali, na wenyewe nao wajitahidi kufata sheria na kanuni zilizopo, lakini wajitahidi kufuata yale wanayopangiwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Nikiripoti habari kutoka mkoani Njombe, mimi ni Mario Elias Mgimba wa Njombe TV.